Leo hii kumekuwa na tabia fulani ya watu, hasa vijana wa Gen Z, hawataki kutulia na baba zao wa kiroho. Wakikaa kwenye makanisa yao, mchungaji akiwaonya moja mbili tatu, au wakiona kuna kitu fulani hakiko sawa, labda kuna jambo fulani wameonywa, anaamua kuondoka pale kanisani, anatafuta mchungaji mwingine, anatafuta baba wa kiroho mwingine, yeye akijua ndio ujanja, akijua kwamba ndio kitu ambacho ni kizuri kwenye macho yake, lakini kumbe anakuwa anajidanganya. Ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mahali popote mtu aliwahi kumwacha baba yake wa kiroho akaenda kutafuta baba mwingine. Kuna watu ambao mnajidanganya. Mungu alikupa baba yako wa kiroho na unamkataa huyo baba kwa sababu anakuonya makosa yako. Unamkataa huyo baba kwa sababu achekelei maovu unayoyafanya. Alipokuonya ukasema ndani ya moyo wako, kwani makanisa yako machache, aniendeshe kwani yeye nani? Siwezi kuendeshwa na binadamu mwenzangu. Ukatafuta kanisa lingine ili wasikuonye. Ukatafuta mtumishi mwingine wa nchi ya mbali, unamfanya kuwa baba yako wa kiroho, eti unatafuta baba wa kiroho wa mtandaoni. Watumishi wengine wameachana na baba zao wa kiroho kwa sababu wamewaonya maovu yao. Wanatafuta baba wa kiroho wa mbali ili asionywe makosa yake anayoyafanya. Na hiki kitu kinaendelea kuchelewesha wengi hawafanikiwi. Wanachukua huduma zao zinachukua muda mrefu, haziinuki wala hazifanikiwi. Kwa sababu gani? Wanakosa kwenda katika mtiririko wa kiungu ambao Mungu alipanga, Mungu ambaye ameuweka kama msingi kwa ajili ya watu kuweza kuinuka. Watu wengi mnahamahama madhabahu kwa sababu hamtaki kuonywa. Watu wengi mnahamahama madhabahu kwa sababu hamtaki kuambiwa ukweli. Ulipojiona ni mtumishi, unajua kusoma kitabu cha Mathayo wa Efeso, mchungaji wako alipokuonya kitu fulani hutaki kukubali ukweli, ukasema ndani ya moyo wako, kwani wewe unaweza kuniambia nini? Ukaamua kuhama madhabahu. Nataka nikwambie huyo ni shetani anayekuchezea huo mchezo, na hapo unajipotezea muda. Duniani tunaishi kwa kanuni. Rohoni kuna kanuni na mwilini kuna kanuni. Lazima uzifuate hizo kanuni. Ukikosea lazima utachukua muda mrefu, itakugharimu mahali. Kuna mahali utaishi unaenda, lakini unaweza ukaenda lakini ukawa na upako ambao ni limited. Unaweza kuwa ni mtumishi kwa sababu umemwacha baba yako vibaya, umeenda kutafuta bababa wengine, ukaishi kwenye kiwango cha utumishi ambao si Mungu alikusudia. Kumbe Mungu yamkini ungetulia na huyo baba yako ambaye unamuona ni wa kawaida leo. Mungu kuna mahali alitaka akupeleke kwa viwango vikubwa, aje akutumie kuliko hata baba yako, aje akutumie kwa viwango ambavyo si vya kawaida, lakini ukakosa kuwa mtiifu, ukakosa kukubali kusemwa, kuambiwa ukweli, kufundishwa, ukaamua kutafuta mababa wengine. Nataka nikwambie, kwa sababu umeenda kinyume na hiyo kanuni, unaweza ukawa anointed.